Yo, bana vipi? This is Bongo Spiderman. Kwanza nipende kusema I am so sorry kwa wale wote ambao hawakupendezeshwa na baadhi ya contents ambazo Bongo Spiderman amekuwa akizifanya. Mimi ni comedian, so maybe mimi nilifikiria katika lengo ya kuburudisha, lakini tunatofautiana perception na mtazamo. Wengine mmechukulia katika lengo ya kupotosha nini, so naombeni msamehe sana my sister Wema and everyone ambaye hajapendezeshwa na baadhi ya contents, mnisamehe sana. Na mwisho ambayo ndo kubwa zaidi, kumekuwa kuna stories, comments na DMs nyingi kwamba mimi Bongo Spiderman sijui ninahamasisha agenda fulani, yani ushoga. For me, I can handle the critics, the comments, the negativity and everything. I can do that. Lakini hii issue imefika to the extent ambayo sasa I can't take it. Jana nilipigiwa simu, nifika nyumbani kwamba mamangu mzazi ana shida. Nilipofika pale mkuta mamangu analia sana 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 mwenyewe kitandani. Nilipouliza shida nini, nikaambiwa kwamba amesikia kwenye moja ya chombo cha habari, yani redio, kwamba wakizungumza kwamba mimi mwanaye sijui nimetumwa na watu kuhamasisha ushoga, sijui mimi mwanaye ni shoga and all that. So my mom aliumia sana kusikia vile kwa sababu she knows kwamba mimi yani and hii haijaishia hapo. Majirani walikuwa wakimfuata wanamuuliza kwamba, "Hey, tumesikia mwanao Jack ni hivi na hivi, je, ni kweli? Mbona hatujawahi kusikia hivyo?" So my mom was so hurt and I just can't na you know what I'm trying to say is, na hata kama nikipost content nyingine yoyote, yani ambayo a very normal content, bado kuna hizo comments na negativity kama hizo. So no matter what I do, bado watu watazidi kuongea na kusema hivyo, kitu ambacho will keep on hurting my mom, and I just can't let that happen. So I think what's best for me and for my mom, because I just have to stop doing this, and thank you all ambao mmekuwa support, and I just have to let this go and